Mtazamaji wa YouTube channel ya Showtime Updates, karibu sana kwenye episode ya 5 ya Face to Face. Face to Face ni kipindi ambacho kinakujia kila wiki mara moja hapa hapa kwenye YouTube channel ya Showtime Updates, na ni kipindi ambacho kinakuletea mastaa mbalimbali kuweza kujua maisha yao kwa undani, kuweza kujua kabla ya ustaa wao walikuwa ni watu gani, wakati wa ustaa wao ni watu gani, na of course pia baada ya ustaa wao watakuwa watu gani. Na of course hapa tumeshakuwa na mastaa wengi, tumeshakuwa na wanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia tumeshakuwa na waigizaji, tumeshakuwa na wachekeshaji pia. Sawa, mimi naitwa Renatus Kiluvia aka Bizzo. Check na mimi kwenye Instagram natumia Bizzo Showtime kwa maana ya BIZZOSHOWTIME kama neno moja. Na kama unataka kuipata YouTube channel hii, ingia kwenye IG account yangu, unaenda kwenye bio pale, utakutana na link iko pale, na ukibonyeza ile link itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel ya Showtime Updates. Nashukuru sana kwa subscription yenu, nashukuru sana kwa views, mnatusupport sana sana sana. Hicho ni kitu ambacho hakipingiki, na sisi tunaahidi kufanya kazi nzuri zaidi kwa ajili ya kukuletea content nzuri sana sana sana. Episode ya 5 ya Face to Face, niko na H Baba. Wewe inakuaje mwanangu?
Niambie my brother. Ah, safi.
Shwari?
Shwari kabisa Bizzo.
Naona miwani kubwa nini hatari sana.
Si unajua Bizzo.
Hujawahi kuniangusha mwanangu kwenye kutupia.
Ah, unajua watoto wa Mwanza tunajitahidi kwenye hivyo vitu. Alafu kikubwa zaidi pia ni kwamba mlango mmoja ndio sehemu yetu sisi ambao sasa tunavaa. Kwa hiyo hatuingii madukani kuvaa za Mjapani.
Okay.
Sisi tunavaa zile ambazo watu wanaona ni za kawaida, sisi ndio tunavaa na ndio tunapendeza.
Safi sana. Na tuanzie hapo hapo kwenye kupendeza kabla tujaanzia na historia ya H Baba. Kabla hujatoka nyumbani kwako, huwa unajihakikisha mara ngapi?
Okay. Mi kabla kutoka home kwanza kabisa sinaga mambo mengi.
Okay.
Mi sinaga mambo mengi kabisa kwa sababu mi ngozi yangu yenyewe mi napaka mafuta ya watoto wangu yale mafuta ya nazi cha kwanza.
Okay.
Alafu nikimaliza situmii perfume, mi natumia body spray.
Okay. Okay.
Nikimaliza hapo najitazama kwenye kioo niko sawa, basi naondoka zangu. Yaani sinaga makuu kabisa, sina mambo mengi, yaani sina mambo mengi.
Simple. Lakini unapendeza, unawaka.
Yaani swala la kuvaa kwa sababu mimi navaa kulingana naenda wapi.
Okay, okay.
Ah, kwa sababu usivae sana hivi kila siku, kuna watu utawatisha.
Ni kweli, ni kweli.
Kuna mtu akikuona anaweza asikwambie hata jambo ambalo alikuwa anatamani kukwambia. The way jinsi ulivyovaa, yani umevaa kikazi.
Kabisa, kabisa.
Kama hapa Bizzo kaniita na heshima, naona Bizzo one kaniita. Oh, respect brother. Ngoja nivae vizuri ili niende pale nikaonane na Bizzo.
Okay, okay.
Lakini sio hata unaenda sokoni au unaenda wapi basi utupie hivi na utatisha watu. Yaani kuna mtu ana jambo jema la kukwambia ataogopa.
Inashindikana kabisa.
Kwa mavazi pia yana sehemu zake husika.
H Baba, tuanzie na H Baba ni nani? Kwanza kama H Baba ni jina halisi, kama kuna jina jingine, na origin yako hasa ni wapi? Mama ni mtu wa wapi? Baba ni mtu wa wapi? Umezaliwa wapi hasa?
Okay, mimi naitwa Hamis Ramadhani, Hamis Baba. Yaani Hamis Ramadhani Baba, jina la tatu.
Okay, okay.
Kwa hiyo H Baba ni ndio jina langu mimi.
Okay.
Na historia ya H Baba watu wengi hawajawahi kuifuatilia, ila naona leo sasa niwe mtu wa kwanza kuizungumzia hii issue.
Ndio.
Ni kwamba H Baba lilikuja kutokana na kwamba mimi nimelelewa na mama yangu tu.
Ndio.
Kwa baba yangu alikataa mimba tokea mimi nikiwa bado hata sijazaliwa.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kukataa mimi nimezaliwa, mshua akaambiwa huyu ndio mwanao nini, yani akawa zile hataki nini na nini, akaoa mke mwingine, yani kwamba yani hataki kujua habari za huyu mtoto, yani hakunifuatilia wala hakuwa na time na mimi.
Okay.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku basi mimi nikawa nakuwa, kukua kwangu ile sasa nimefika kama wa mama.
Chini ya uangalizi wa mama peke yake.
Nimefika miaka kama 4, baba kama ameniiba, amenipeleka kwao.
Okay.
Mama tena akaja akaniiba, akanirudisha tena kwake. Kwa hiyo ikawa ni kuvutana.
Okay. Kwa huyu anakuiba, baadaye huyu anaiba na yeye.
Huyu anavuta, huyu anaiba na yeye tena. Kwa hiyo mimi ikawa ni mtu wa kuibiwa tu, kwa sababu yani maza alikuwa akija anavizia kipindi cha mchezo, mimi nikiwa nacheza, ukinitia biskuti nilikuwa nakuja.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo anachukua biskuti, akiniita tu, maza yule. Nikienda tu nabanwa kwenye gari, huyo nimesepeshwa. Kwa mwisho wa siku wakakutana mahakamani.
Okay. Ukiwa na miaka mingapi hapo?
Nikiwa na miaka 5.
Okay.
Mahakama yani mahakama yenyewe ilifanya maamuzi mazuri sababu mimi nilikuwa mdogo ila kumbukumbu ninayo.
Okay.
Walisimamisha katikati ya meza juu, baba akakaa huku, mama akakaa huku.
Sawa. Okay.
Nikaambiwa sasa chagua unaenda wapi.
Okay.
Sasa nikiangalia kwa baba huku ananiambia njoo njoo. Nikiangalia kuna upande wa mama ananiambia njoo njoo, lakini kwa baba sijui kupata malezi yoyote. Alafu mwanamke mwingine, mimi kwa akili ya udogo tu nikajiona sasa huku naweza nikaenda nikapata tabu.
Okay. Mm.
Lakini sio kwamba mama wa kambo alikuwa na matatizo.
Ndio.
Hapana, hakuwa na matatizo.
Okay.
Ila mimi mwenyewe binafsi nikasema sababu sasa nimelelewa na mama, ngoja tuende kwa mama tukapambane na shida zetu.
Ndio. Okay.
Basi nikaenda kwa mama. Basi kesi ikawa imeisha.
Kwa mama akawa amepata haki zote za malezi yako.
Haki zote za malezi. Kwa mimi ndo nikaanza kuishi na mamangu Mabatini pale tumekaa.
Na baba alikuwa Mabatini pale pale?
Baba yeye alikuwa hapa lakini alihamishiwa Nansio Ukerewe. Yeye ni mwalimu.
Okay. Sawa, sawa.
Kwa baada ya hapo mimi nikawa naishi na mama kwa tabu, shida na matatizo na nini, lakini mimi nilikuwa nafurahia maisha kwa sababu nafurahi.
Mama alikuwa anafanya nini?
Mamangu mimi alikuwa anafanya kazi mashineni.
Okay.
Ni mtu ambaye alikuwa na wanasema anakoboa unga alafu anauza kwa jumla pale Mabatini.
Ndio. Ah, sawa, sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi sikuwahi kutamani maisha ya upande wa baba, sababu kwa baba kule kulikuwa kuko vizuri na ukoo wa baba uko vizuri, yani wako sawa, lakini mimi sikuwahi kutamani kule kwa sababu nilikuwa naheshimu malezi ya mama, na mama nilimheshimu sana kwa sababu kapambana na mimi mpaka hatua ambayo sasa nikasogea kabisa.
Sawa. Sawa. Ndio. Sawa, sawa. Okay.
Kwa mimi kama mimi sasa nilijitahidi sana sana sana, yani kwamba yani sasa nisigombane na mama yangu, kwa sababu kuna hatua zilikuwa tunafikia zamani, yani kama kwa utoto hivi unatamani kutoroka nyumbani uende kuishi maisha ya mtaani.
Ndio. Ndio. Yeah, yeah. Mm.
Yani mzazi akikuchapa tu kidogo wewe unakasirika.
Ndio. Yeah.
Unaona yani kama tu umeonewa.
Unaona kama umeonewa hivi.
Sasa kila nikishatoka tu hatua kama tano naona da, hapana, mamangu ana mtoto mwingine, ana mimi tu, atapata tabu.
Na kwa mama pia huna wadogo zako.
Mimi sinaga mdogo wangu, mimi niko peke yangu.
Lakini kwa baba wapo.
Kwa baba kule wapo, ila mimi ndo mkubwa.
Okay. Okay, sawa.
Kwa hiyo mimi baada ya kurudi huko nikasema bana, chochote kitakachotokea mimi nitakaa na mama tu, iwe kwa shida na raha.
Mm.
Ilifikia mpaka hatua mamangu yani anakosa pesa sasa, ni pesa hakuna, yani kwamba biashara labda sio nzuri, mvua sasa imenyesha, yale ule unga kwenye mifuko umejaa maji, kwa hiyo kapata hasara.
Ndio. Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nyumbani sasa tunajikuta hata kula penyewe inakuwa shida, lakini tunapambana mimi na mamangu.
Inakuwa kwa shida kabisa.
Na alafu mama ni mtu wa watu, yani japo tuna shida anakusanya ndugu tena amewajaza nyumbani,
Ndio. Maanko.
yani ndugu wote, yani yeye ni mtu wa kukusanya, yani ndugu yoyote aliyeshindwa maisha, mwenye maisha yake, mwenye kitu chochote, ana mwanae, ana nini, yeye anapokea tu, hana shida.
Mm. Mwenye shida huko. Mm. Mm. Amlete nyumbani yeah. Mm.
Sasa mimi ndo nikaa kama naona kwa nini mama ana roho hii? Umeona, hata saa ya kula pia mimi nakuwa sishibi vizuri.
Mm. Mm.
Sasa yani kwenye nafsi nakuwa nalaumu, lakini nasema hapana, kuna kitu inabidi nijifunze kupitia mzazi.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Umeona, labda hawa watu ndio riziki.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Umeona, basi nikaa nakaa kimya. Basi mimi nimeishi naye hivyo mamangu kwa shida na raha mpaka tukafikia hatua.
Na shule umesomea pale pale Mabatini?
Shule nimesomea shule ya msingi Mbugani, ambapo sasa hivi sasa ndo umeweka soko.
Ah, shule ya msingi Bugani. Na okay, sawa. Yeah, sawa sawa. Mm. Darasa la kwanza mpaka la saba.
Alafu baada ya hapo darasa la kwanza mpaka la saba.
Okay.
Na sekondari nikabahatika kwenda Pamba sekondari, ndio nikawa nasoma pale mpaka nilipohitimu elimu yangu ya form 4.
Sawa, sawa. Form 4 ya.
Baada ya form 4 nikaona kwa sababu kuanzia huko nyuma mimi nimeanza kuwa na kipaji nikiwa na miaka 4.
Okay.
Na mzazi wangu hakunibana.
Okay.
Nikiwa na miaka 4, nikifikisha kipindi na miaka 5 nimekabidhiwa kwa mzazi wangu. Ndio nilikuwa msanii wa kwanza kutangaza Coca-Cola.
Kipindi hicho mdogo kabisa.
Nikiwa na miaka 5, yani nimepanda kwenye jukwaa la Coca, ilikuwa ni kama show, nikafunika,
Mm. Ah, kwenye zile promotions zile.
nikakabidhiwa sasa kila kitu, sijui kusomeshwa, sijui nini nini na nini, yani mahitaji yote mpaka nimalize darasa la 7.
Ah, kumbe Coca-Cola ndo aligharamia masomo yako ya shule ya msingi.
Ya shule ya msingi. Kwa sababu sasa nilipewa hela ambayo inanitosheleza kabisa moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo mzazi wangu hakuhangaika sana swala la shule la ada, kwa sababu nilikuwa nacheza sana.
La ada na nini. Okay.
Kwa na nikawa maarufu
Ulikuwa unacheza Ulikuwa unacheza muziki.
Nilikuwa nacheza muziki kama mcheza show, dancer ambaye yani mpaka nikaingia kwenye mashindano nikashindana, yani baadaye sasa nikaja kushindana na kina marehemu Black Moses huko
Okay. Ah, sawa sawa. Okay. Ah, ya, nakumbuka yale mashindano ya tulikuwa tunaita bingwa wa densi labda Tanzania.
wa dance Tanzania. Sasa ile ilikuwa inaanzia kikanda kikanda afu mnasogea.
Kikanda kikanda ya. Kimkoa kikanda, alafu ndo mnasogea taifa.
Sasa mimi ndio kwa ndo mkali wa Mwanza, nikasogea Red Zone nikachukua, ndo nikaenda kitaifa.
Okay. Kitaifa, sawa.
Kwa hiyo hapa nyuma wakati sasa nafikisha miaka 7 nikakutana na mtu anaitwa Julie Tax.
Kumbe Julitax umekutana naye muda zamani sana.
Mimi nikiwa bado mdogo. Unajua Bizzo, mimi watu wengine huwa wakiona mwili nini wanaogopa. Mwili ni mazoezi, afu pia mimi sivuti bangi, sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yoyote. Kwa mwili wangu utakaa vizuri tu.
Yeah.
Sherehe ni ngumu sana kwa sababu nikimwambia mimi mtu mimi na miaka mimi nimezaliwa 87, anashangaa.
Kuzeeka hapo ni ndoto mzee. Yeah. Anashangaa.
Kwa sababu wengi wanaamini huyu atakuwa 80 au 70 na kitu. Mimi bado mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichopambania ni kwamba Julie alivyonichukua, alisikia kuna mtoto ana kipaji, anacheza sana. Julie alikuwa na kundi lake. Kwa hiyo akanichukua kuniongeza kuwa msanii wa tatu.
Okay.
Kwa hiyo akawa alikuwa na wasanii wawili, mmoja aitwa Wile, mwingine aitwa Kizungu.
Alikuwa na wasanii wawili kabla. Okay.
Kwa hiyo mimi nikaongezeka pale kama Hamisi Baba.
Okay.
Show zilivyoanza, amsha amsha, Julie akaniongezea ujuzi mwingine. Bana, hii show ni hivi na hivi na hivi, lakini nataka nikufundishe na mambo ya filamu, kuhusu kudirect na nini na nini na nini. Kwa hiyo tukawa tunajifunza vitu vingi kupitia kwake.
Vingi kwa sawa.
Kwa hiyo nilimheshimu kama mzazi wangu sababu ni mtu ambaye amenilea kupitia sanaa.
Okay.
Na sanaa ndio ilikuja kunisababisha leo mimi kuwa H Baba.
H Baba. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa namheshimu sana na nitaendelea kumheshimu. Kwa hiyo H Baba alizaliwa kwa staili hiyo mpaka kuja kuwa H Baba. Kwa hiyo baba ni kwamba mimi nilisimama kama sina baba.
Okay.
Ndio baba lilikuja kusimama kwa sababu baba yupo.
Ah, sawa. Kumbe ile baba ni kama okay fine. Wewe ni mtoto ambaye umelelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama.
Mama
Malezi ya baba huyajui.
sikuwahi kuyapata.
Kwa hiyo wewe unajiweka pia kama baba. Yaani mama alikulea kama mama, lakini pia wewe umejilea mwenyewe kama baba.
Yes.
Yaani malezi ya baba umeyapata kutoka kwako wewe mwenyewe. Ndio ikaja ile baba sasa.
Kabisa kabisa. Ndio ikaja baba.
Okay.
Umeona, kwa sababu nakumbuka wakati namaliza darasa 7, babangu alipiga simu, akaongea na mama, akasema kwamba mwambie dogo aje asalimie nini na nini na nini.
Okay.
Sasa si nishakuwa.
Yep.
Nikaenda nikamwambia bana baba kuna 1 2 3 na nimefaulu.
Ndio.
Nimeenda pale Pamba Sekondari. Sasa
Na kipindi hicho nakumbuka kufaulu, kipindi hicho ilikuwa ni Pamba Mwanza Sekondari.
na Mwanza Sekondari.
Ah.
Yaani ukifaulu hizo shule wewe ni kichwa.
Wewe ni kichwa. Ah.
Kwa hiyo nikamwambia pale kuna 1 2 3, akasema basi haina shida, mshahara wangu wa kila mwezi nitakuwa nakupa 20% au 30%, ambapo itakuwa inakusaidia wewe kwenye mahitaji yako madogo madogo kwa shule.
Ndio. Okay. Okay. Okay.
Nikasema hapo baba umeplay part yako kama baba, nashukuru sana.
Umetisha.
Nikarudi Mwanza.
Okay.
Tarehe zilipokaribia nikaenda. Kufika sasa nishakuwa.
Ndio.
Nikategemea atatimiza alioniahidi.
Yeah.
Akaniambia, ndio kauli ambayo mpaka nakuwa mwanamuziki ndio nikajiita baba, sababu aliniambia siwezi kuwa na mtoto ambaye ni muuni. Na kuona kama yani wewe ni muuni, yani mimi sina mtoto kama wewe, kwa hiyo mimi si, yani usiniite baba, usiniite baba, fanya mambo yako, mambo ya shule utajua na mama yako, siwezi kukusaidia kitu chochote.
Ana dance dance. Siwezi kushughulika na wewe kwa namna yoyote.
Nikamwambia sasa baba, si uliniahidi uuni wangu ni upi? Akasema hapana, yani mimi sina mtoto wa hivi, kwa hiyo mimi sihitaji kabisa. Nikamwambia basi haina shida, nipe nauli nirudi. Alichokifanya ndio kitu ambacho mimi hata mtu, kuna watu wanasema tu fulani msamehe babako, tunasamehe tu juu juu, lakini kwenye roho ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Ndio hata watu wanamsema Diamond vibaya, lakini kiundani wanatakiwa wakae naye kwanza.
Yes, aliyoyapitia anayajua mwenyewe.
Anayajua mwenyewe, usishadadie tu jambo ambalo haulijui. Mimi nauli ilikuwa ni shilingi 5,000 tu ya kutoka na sio kurudi huku, lakini sikupewa ile hela.
Ya kutoka Nansio.
Bibi yangu alikuwa kitandani, bibi kiza baba anaumwa, alikuwa kitandani.
Ndio.
Aliposikia akasikitika, akawatuma watu, hebu mwiteni kijana. Akasema wewe ni mjukuu wangu, huyu baba yako ana matatizo, kwa nini anakufanyia hivyo? Mimi sipendi.
Kwa hiyo nikamwambia mimi natakiwa tu nirudi sababu amekataa kunilipia shule na kitu, yani hajawahi kunipa hata 100. Akasema basi mimi nakupa nauli mjukuu wangu uende, Mungu atakusaidia.
Yeah.
Kwa hiyo akafungua kwenye kitenge chake alikuwa na shilingi 5,000 tu.
Tu ndio hiyo hiyo ambayo akakupa.
Ndio hiyo hiyo aliyonipatia mimi. Akanambia hii hapa mjukuu wangu, Mungu atakusaidia, atakusimamia. Huyu muache.
Nenda kapambane.
Nenda. Mimi nikaondoka, nikarudi, basi kamhadisia mzazi wangu, mama kuna moja mitatu. Akasema nilikwambia mimi namjua kuliko unavyofikiria. Umeshakuwa utafanya maamuzi yako mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Yaani hakutaka yeye anibane kwamba babako ni mbaya, hapana.
Yeah. Haitaki ujionee mwenyewe.
Hakunitengeneza jionee mwenyewe. Basi baada ya hapo basi ndo nikaendelea na shule. Sasa form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi zangu za sanaa ili niweze kumsaidia mama kwenye kulipa ada, sasa na mahitaji madogo madogo.
Ndio. At the same time. Yep.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa burudani sana, naenda na time. Yaani najua siku ya Jumamosi ni siku ya maharusi, ni siku ya mashughuli na nini.
Uliwezaje kubalance hiyo?
Nilibalance kwa sababu ya kitu kimoja, nilikuwa na shida. Shida ni kwamba mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo kidogo kipesa nilikuta zilishaisha.
Yep.
Kwa sababu bibi yangu mimi alikuwa ni mke wa tatu kwenye familia. Bibi kizaa mama.
Bibi kizaa mama, okay.
Alikuwa kwenye familia ya kitajiri. Yaani kizungumzia kitajiri ni kitajiri haswa.
Ni kitajiri haswa.
Kwa hiyo yeye alikuwa ni mke wa tatu ambaye ni mke mdogo.
Yeah.
Ndio ambaye akamzaa mama yangu. Kwa hiyo babu yangu mimi Mzee Hamisi, kwa sababu mimi ndio Hamisi, ndio Hamisi mwenyewe wa jina.
Ndio. Yeah. Yeah.
Alikuwa na mabasi, ana magari mengi sana.
Okay.
Pale Musoma, ukizungumzia Musoma, yani ukisema tu, yani ile familia ya Mzee Hamisi, watu wanajua sehemu zote zile.
Wanaijua.
Basi baada ya hapo ni kwamba babu yangu alifariki.
Okay.
Baada ya kufariki aliacha mali nyingi sana na kila mtu alimwachia mali zake.
Okay.
Bibi yangu mimi alibahatika kuachiwa mali ambazo ni pesa zimefukiwa chini.
Okay.
Kwa sababu zamani watu yani swala la pesa
Mabenki kuwa unajua swala la mabenki ilikuwa ngumu.
ilikuwa kwa bibi hela zake zilikuwa kule chini. Sasa msiba umeisha na kila kitu kila kitu. Ndugu wa mke mkubwa wakaja kwa mke mdogo sasa kuleta vurugu kwamba huku ndo kuna hela nyingi, kuna kila kitu, wewe ndo unajua siri sababu wewe ndo kwa mtu wa mwisho na nini na nini na nini.
Mke wa kwanza.
Wakafukua mpaka chini, wakachimba, wakachukua zile hela, hawakumwachia kitu chochote, mpaka nyumba wakachukua zote.
Hata 100. Okay.
Lakini kihistoria tu, mali ambayo sio yako huwezi kufanya jambo lolote.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo yule mkubwa ambaye alikabidhiwa mali zilimshinda, na mwisho wa siku wote tulikuwa katika hali moja.
Ngoja. Kwa nini watoto wa mke mkubwa ama kwa nini ndugu wa mke mkubwa walikuja kwa wake wadogo na kuchukua kila kitu? Ni kwamba labda pengine wale wake wadogo akiwepo bibi yako hawakuwa wameolewa labda pengine kwa ndoa ya kihalali, labda ndoa ya kisheria kabisa ambayo inatambulika labda au kipindi hicho pia hata masuala sheria na nini yalikuwa bado sana.
Ya kihalali.
Kwa hiyo watu walikuwa hawachukulii na nini kiu serious.
Yani zamani nahisi ilikuwa ni kimila zaidi.
Ya, ndoa za kimila. Okay.
Yani ndoa waliolewa kabisa. Yani wote, yani yule mke wa kwanza aliolewa kwa ndoa, wa pili ndoa, wa tatu ndoa, ambaye ndio bibi yangu mimi.
Wa pili kwa ndoa, wa tatu ndoa. Okay.
Kwa hiyo bibi yangu mimi yeye ni mpole. Hapendi shari. Unajua dini ikikukaa sana, yani unaamini yeye unamwachia Mungu.
Ya. Unamwachia Mungu tu.
Kwa hiyo bibi yangu mimi hapendagi sana hivyo vitu, kwa sababu yeye alichokifanya tu aliwauliza, nyie si mmeachiwa mali zenu? Na huyu anayefuatia sikaachiwa za kwake, na mimi hizi za kwangu na watoto wangu mimi pia, kwa sababu ana watoto zaidi ya 10.
Du.
Kwa hiyo yani hawa watoto mimi nitawafanyia nini? Kwa hiyo yule akasema mimi ndio mkubwa, mtoto wa kiume mkubwa. Kwa hiyo yani kama mimi sasa hivi nirudi nianze kupalangana kuhusu mali za baba yangu kwa hawa wadogo zangu ambao wapo kule.
Yeah, yeah. Okay.
Lakini mimi baba yangu nishagawahi kumwambia kabisa. Hata mara mwisho ananiambia nikaribia kustaafu, nataka uje tupige mahesabu sisi tuone tunafanyaje. Nikamwambia hapana. Hicho utakachokipata wasaidia wadogo zako. Kwa hiyo huku hawakutaka hivyo, wakafunua kule chini, wakachukua zile mali zote, kila kitu wakabeba, na wakabeba vitu vyote.
Ndio. Wakachukua kila kitu.
Kwa hiyo bibi yangu akaanza moja.
I say. Akiwa na watoto 10, mama akiwa ni wangapi?
Kwa hiyo mama ni wa kwanza.
Kwa pia mzigo kumbe wa wadogo zake, ndio maana pale nyumbani kuwa kuna watu wengi sana.
Kulikuwa na timu
Mzigo wa wadogo zake ilibidi pia mama aubebe, amsaidie mama yake.
au bebe wote kabisa.
Kwa ndo ikawa shughuli kubwa sasa pale. Kwa hiyo mimi nimekuwa tunaambiwa historia ilikuwa hivi na hivi na hivi. Mimi sikuwahi kumchukia ndugu yangu hata mmoja.
Yeah.
Mimi hizo sikuwa nazo. Mimi nilipambana maisha yangu mimi mwenyewe.
Wale maanko wale watoto wa mama mkubwa pia watoto wa bibi mkubwa kwako wewe bado wakawa tu ni ndugu zako fresh.
Yani hata wale wa bibi mkubwa kule walikuwa wanakuja nyumbani
Pamoja na yote ambao waliyafanya.
na yote yale, na wanaishi wanatafuta maisha hapo hapo, na mpaka wengine wanafanikiwa.
Wanatobolea pale pale.
Ushaelewa. Kwa hiyo nikaa najifunza ile roho ya mama yangu.
Yeah.
Kwa nini mama yangu yuko hivi?
Roho ya kusamehe, roho ya huruma.
Yani ya huruma. Sasa wote wako hivyo, mamangu yuko hivyo, bibi yangu yuko hivyo.
Yeah.
Yani hata uwafanyie kitu chochote hawawezi kuongea, wanaweza kukaa kimya. Kwa hiyo mimi nilipambana kwa sababu najua natokea wapi na naelekea wapi, kwa sababu na mimi sikukuta chochote.
Sawa. Yeah.
Naambiwa tu kulikuwa na mabasi hapa, kulikuwa na nini, lakini mimi sikukuta chochote.
Yeah.
Kwa hiyo
Ukienda kule kwa babu unaona lakini kuna mabasi mengine alikufaga zamani yapo bado.
yani unaona sasa, yani nyumba za zamani ni kali. Yani unaona sasa hii ni kali, mjengo wa zamani ni kali, unaambiwa hapa yani ndio ilikuwa yani hapa ndio top kabisa.